Lensa Odingo. Karibu katika Darubini ya Channel 1 katika takriban dakika 30 makusudi niweze kukupasha taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka nje na ndani ya mipaka ya taifa la Kenya. Moja kwa moja tuingie mahakamani ambapo jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome ameapa kutumia ujuzi wake wa miaka 33 wa masuala ya kisheria kuleta marekebisho katika idara ya mahakama ili kuimarisha utendakazi wake endapo atateuliwa kuwa jaji mkuu mpya. Jaji Koome ambaye pia alisailiwa kwa ajili ya wadhifa huo mwaka 2016 alisema itakuwa jambo la kihistoria kabisa kwa tume ya huduma ya mahakama endapo itamteua mwanamke kwenye wadhifa huo, akisema uongozi hauna jinsia. Ben Chumba anatusimulia zaidi.
As Chief Justice, is my lady going to fight government?
Ilikuwa zamu ya jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome kuhojiwa na tume ya huduma ya idara ya mahakama, hii ikiwa mara yake ya pili kuhojiwa kuhusiana na wadhifa wa jaji mkuu. Alihojiwa mara ya kwanza mwaka 2016. Akiwa watatu kuhojiwa kwa ajili ya wadhifa huo wa jaji mkuu, Jaji Koome aliapa kutumia
Having participated in the transformation initiative by the Kenyans themselves to reform the constitution, to reform the law, to reform the justice institutions, and the work that I've done in the courts, in the family division as resident judge in Nakuru, resident judge in Kitale, starting the mobile courts, being the chairperson of the Kenya Magistrates and Judges Association, puts me in good stead because I have good strategic partnerships from inside, from the magistrates whom I have interacted with as their president.
Akiwa mmoja wa wanawake watatu waliotuma maombi ya kutaka kuhudumu wadhifa wa jaji mkuu, Jaji Koome alisema kuwa itakuwa historia endapo atateuliwa kama jaji mkuu.
None of the attributes of my being a woman or being a man would do anything in the office of the Chief Justice. It is the leadership skills. But it will be historical for this commission to nominate a woman for the office of the Chief Justice because it has never happened before.
Jaji Koome ambaye kwa sasa anaongoza kitengo cha kushughulikia kesi za uhalifu katika mahakama ya rufaa ya Nairobi alisema endapo atateuliwa jaji mkuu, hatua yake ya kwanza itakuwa kuhimiza matumizi ya teknolojia kushughulikia mrundiko wa kesi zilizoko pamoja na utekelezaji wa hazina ya idara ya mahakama.
And once it's operationalized, we can attract funding. The judiciary has always been supported by donors. We can get the government funding. The 17 billion that I had was given to the judiciary. If it is put in the judiciary fund, then judiciary will never lack money to complete projects.
Wakati wa kikao cha kuhojiwa kwake kwa muda wa takriban saa 6, Jaji Koome aliliambia jopo hilo kuwa kama mpatanishi mwenye uzoefu atawasiliana na rais kuhusu mzozo ulioko wa uteuzi wa majaji 41.
This office authorizes me to pick up a call and they ask to speak to His Excellency, the President. Even if it has been tried before and it has failed, I'm not the one who tried, so I must try it. And I have faith. I'm a woman of faith. I believe I will be able to explain why I want to speak to His Excellency to have a meeting.
And the Martha Koome I knew is the one who was always out there with the Law Society, fighting these issues. So there's the second liberation, the issue of political rights and detainees and all that. Even demonstrations. In fact, that's the Martha Koome I remember before she became a judge.
Yes. What I was doing as the chair of FIDA was situational. That is the job that I had. That was the job description.
Has my lady changed?
As Chief Justice, is my lady going to fight government?
Completely. I have changed, because the job description of a judge is to decide cases that are before the judge, not to express any view that may compromise your decision-making ability, so that when people come to court, they ask me to recuse myself.
Kesho itakuwa zamu ya Jaji Marete David Njagi wa mahakama ya masuala ya leba kuhojiwa na jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.